Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 21 mwezi Februari mwaka 2024. Kwa moyo mkunjufu ni kualike kunako udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele, na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni uchumi wa taifa wazidi kuimarika, BOT yadhibiti mfumuko wa bei, mapato ya nje yaongezeka, madeni ya serikali yapungua Zanzibar, mambo safi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Bilioni 988 kujenga barabara masoko da, habari katika ukurasa wa 3. Biteko ataka kasi umeme wa joto ardhi, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika mpango lugha za asili zitumike uchumi kidijiti, habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Habari Leo, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni TMA yataja sababu joto kali mikoa 10, habari katika ukurasa wa 7. Mganga asakwa tuhuma kulevya watu 16 kuiba simu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Wanaonunua makahaba Unguja hatarini kutajwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Nape aagiza waandishi wanadi falsafa ya Samia, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika Nchimbi, viongozi wazembe siku zao zinahesabika, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni makali ya maisha. Hivi ndivyo wananchi wanavyopambana na makali ya maisha kupitia mgao wa umeme, maji, kupaa kwa bei ya bidhaa muhimu ikiwemo sukari. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili likiandika upatikanaji wa maji safi na salama umeendelea kusuasua, sababu ikitajwa ni mgao wa umeme. Hali ya upatikanaji wa sukari bado tete, huku bei ikiendelea kupaa licha ya serikali kuingilia kati. Mgao wa umeme bado kikwazo katika uzalishaji na matumizi ya nyumbani. Mikoa zaidi ya 10 imekumbwa na joto kali kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Sugu amshukia mkuu wa wilaya kwa kuhujumu maandamano, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Manufaa matumizi ya gesi asilia kwa magari, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 18 wa gazeti hili. Simulizi ya Maria Ngoda, nimekuta binti yangu kaolewa, kitanda godoro vyote vimeibiwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili likiandika haikuwa rahisi kumnasua Maria Ngoda kwenye kifungo cha miaka 22 jela kwa kosa la kukutwa na vipande 12 vya nyama ya swala, lakini miezi michache aliyokuwa gerezani huku nyuma. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mwananchi limeandika shilingi trilioni 1 za DMDP kuboresha barabara, kujenga dampo da, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Mtifuano kuwania ubosi ACT vijana ngoma nzito, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumatano leo. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe limeandika vita za dawa za kulevya, Rais Samia avunja rekodi miaka 11, serikali yakamata kilo milioni 1.9, watuhumiwa 10,000 kwa mwaka mmoja, yazuia kiasi kikubwa cha kemikali bashirifu kuingia nchini, habari katika ukurasa wa 4. Chadema yaiteka Mbeya uso kwa uso na Biteko, habari katika ukurasa wa 4. Serikali ya saini mkopo bilioni 998 za DMDP 2 Dar es Salaam, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Ataka kujiua akipinga kuolewa na asiyemtaka, habari katika ukurasa wa 4. Miradi umeme joto ardhi iendelezwe Biteko, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 16. Gazeti hili limeandika Twaweza yaboresha umahiri wa wanafunzi zaidi ya 77,000, habari katika ukurasa wa 2. Taliban yasusia mkutano wa UN, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika kamati ya bunge yampongeza rais mazingira uwekezaji, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Jicho letu sasa ni katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Lissu na Biteko watunishiana kugombea njia, polisi waingilia kati, mvua yavunja mkutano. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili likipambwa na picha ikionyesha maandamano ya Chadema jijini Mbeya. Kilicho nyuma ya pazia, vyuo vikuu maarufu nchini kushuka ubora, habari katika ukurasa wa pili.
Mazungumzo maalumu, mjane wa nyama ya swala afunguka siku 105 gerezani, alikusudia kujiua akaahirisha. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Nipashe limeandika bilioni 988 kuleta lami kilomita 250 masoko 18 stendi 9 da. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Kisa mganga wa jadi 16 familia moja wakutwa mahututi madai kunywa sumu. Habari katika ukurasa wa 4. Mabadiliko yaja shule ya sheria kusukwa upya. Habari katika ukurasa wa 7. Profesa Janabi siti hofu sitanii. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili katika ukurasa wake mbele limeandika Azam yaanika siri kuifunga. Habari katika ukurasa wa 23, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tulitazame sasa gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumatano leo. Maisha ya Makonda ni mateso, abadili hoteli hadi usiku wa manane, alala na vipaza sauti. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Timu ya JK Edo zanyukana, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Wachimbaji wa Tanzanite wacharuka, undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti Raia Mwema. Wazabuni Liwale wawasha moto, wambebesha zigo Makonda, RC afunguka. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti Raia Mwema. Lakini pia gazeti Raia Mwema limeandika watakiwa kudhibiti kemikali hatari. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. NMB yapiga jeki shule 5 lori ya habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Makala watendaji wa mitaa kikangoni, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Ninalo gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni daa mpya yaja. Benki ya Dunia yatoa bilioni 988 ujenzi wa barabara za viwango, madampo, masoko. Waziri Mchengerwa ataka utekelezaji uanze haraka. World Bank yaahidi kuendelea kusaidia zaidi. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Rais Dr. Samia aridhia mabadiliko ujenzi wa shule. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Waziri Bashungwa ataja fursa kibao Tanzania, Misri, Afrika Kusini. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Dawa za kulevya kilo milioni 1.9 za naswa. Habari katika ukurasa wa pili. Nchimbi, taifa linahitaji viongozi wenye uadilifu. Ndani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Uhuru kweli daima, mahakama yaelezwa mlalamikaji alivyopigwa kichwa na kuzirahi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 19. Waathirika janga la tope laini watakiwa kuondoka. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Utatuzi hoja za muungano waleta matunda. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia ashusha neema DMDP2 bilioni 988.9 kubadili muonekano da kujenga barabara masoko 18 vituo 9. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mpango wa Kiswahili kiwe fursa uchumi wa kidijiti. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Asisitiza kitumike kukuza diplomasia. Tanzania imepiga hatua kiuchumi, Dr. Mchemba. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Polisi wamsaka mganga kwa wizi wa simu 5 da. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Samia aridhia kutoa milioni 920 ujenzi wa sekondari Ruangwa. Habari katika ukurasa wa 2. Miradi umeme joto ardhi iendelezwe, Dr. Biteko. Habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani lenye limeandika muda mtamu hapa, afichua ishu ya simu akifunga bao Februari 8 mwaka 2024, dakika ya 85 versus Mashujaa, muda akifunga bao la pili la Yanga kwenye uwanja wa Chamazi. Spidi ya mpira ni 9.5 km per hour, umbali ikiwa ni mita 6 kutoka golini. Dakika ya 82 Septemba 20 mwaka 2023 dhidi ya Namungo, bao lingine la muhimu la Mudathiri katika ligi. Spidi ya mpira ni 10.3 km per hour, umbali ikiwa ni mita 6. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ijayo ni Yanga versus CR Belouizdad, mchezo utapigwa Jumamosi saa 1 kamili usiku Benjamin Mkapa. Gazeti hili limeandika Mambo manne ibeba Simba kwa ASEC, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 12. Ni ASEC Mimosas vs Simba, mchezo utapigwa Februari 23 Ivory Coast. Gazeti hili limeandika Dube atoa mkakati wa mabao, Laiza aliyesimamisha WCB Champions League ni FC Porto vs Arsenal, mchezo utapigwa saa 5 kamili usiku. Lakini pia gazeti hili likiandika Premier League leo Jumatano ni Liverpool vs Luton Town saa 4 kamili usiku Anfield. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Nalo gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Samia wasifu Ramadan Brothers, Gwede aanza kazi Yanga. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mabingwa wa soka Tanzania bara Yanga wametinga hatua ya 16 bora ya michuano ya kombe la shirikisho la Azam baada ya kupata ushindi wa mabao 5 dhidi ya Polisi Tanzania uwanja wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. TFF yafunguka waamuzi AFCON 2025, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Fina aliye na elimu kwa wasanii, habari katika ukurasa wa 21. Mbappe akubali kujiunga Real Madrid, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani, limeandika Yanga tishio nyumbani, Simba ni hatari ugenini. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Vinara wa asisti 6 kwa yao 6 Kipre Junior 5 Mpili Mbombo. Lakini pia vinara wa mabao ni Aziz Ki akiwa na mabao 10, Max Nzengeli mabao 8, Faisal Salum mabao 8, Jean Baleke mabao 8. Gazeti hili limeandika Simba kuitibulia ASEC rekodi CAF. Habari katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili. Gazeti hili likiandika wakati kikosi cha Simba kikitoa salama Ivory Coast tayari kwa mchezo wao wa raundi ya 5 ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya ASEC Mimosas. Kocha msaidizi wa timu hiyo Selemani Matola ametamba kuwa wanakwenda nchini humo kwa kazi mbili, kushinda mechi na kujiweka katika mazingira mazuri ya kutinga hatua ya robo fainali, lakini kutibua rekodi ya wapinzani wao ambao hawajapoteza mechi yoyote kwenye kundi B. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 23. Mbappe sasa akaribia kumalizana na Real Madrid, habari katika ukurasa wa 21. Tunakamilisha udondozi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Nipashe katika ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani. Asante kwako tuchagua, asante kwa kuwa nasi. Usisahau kuacha maoni yako kwenye comment.